Naam, wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, bila mashaka tuko hadhir na tunasema kwamba mambo yanaendelea hapa ni mambo mazuri sana yanayotoka katika kinywa cha mwamba huyu Sheikh Walid bin Alhad Omar Kawambwa. Ni mtu ambaye kwa kweli amebeba sana lulu kutoka katika ardhi ya Tanga. Na licha Tanga tu, baba yake mwenyewe amempa maalumati, na hasa ukiangalia hata kwenye misemo yake kwamba ametumia misemo mingi sana ya mzee wake kuonesha kwamba baba yake alikuwa na hekima na busara, ndio aliobeba huku. Na kinkuu kidogo Sheikh Al-Habibi, tufahamishe kidogo kwamba Sheikh Alhad baadhi wengine hawamuelewi vizuri, ni mwalimu wake amemsomesha, alomsomesha na taaluma yake ameipatia wapi na wapi na mpaka kuwa ni fanani.
Mzee Alhadi, Mungu amrahamu.
Allahumma amin.
Kwanza alisomeshwa na babake Sheikh Umar. Sheikh Umar Kawambwa alikuwa shekhe mkubwa.
Allahu Akbar.
Alimsomesha, kisha baadaye akampa dadake, yani akasomeshwa na dada yake, yani binti wa pili wa mzee Umar. Sawa sawa?
Toba.
Yule bibi naye alikuwa alima, akamchukua mdogo wake akamsomesha. Na bahati nzuri yule bibi aliolewa na Sheikh Kihame, naye alikuwa mwanachuoni. Kwa akawa anasoma kwa dada na shemeji yake. Kisha akachukuliwa na kakake mkubwa Sheikh Rashid bin Omar Kawambwa, naye akamsomesha. Ilikuwa ni nyumba ya elimu. Baba mwalimu, mabinti zake na watoto zake. Kisha huyu Sheikh Rashid ndio akampeleka kwa Sheikh Abubakar Saleh Ziwe Ziwe, kwa mwenyewe alikuwa anamuita Bobe. Akakaa naye sana pale, ndipo akaja kuchukuliwa na Said Hussein Badawi. Akaja naye Dar es Salaam, akawa naye maisha yake yote. Lakini hapo sasa akapata kusoma kwa watu kadhaa, akiwemo Habib Ali huyu kusomesha. Lakini Said Ahmad bin Ahmad mwenye baba huyu ni agement kidogo, lakini pia akamsomesha sana sana, akamsomesha. Alafu mimi nazaliwa nimeona safari ya mzee ya kimasomo pia, sababu babangu alikuwa ni mtu wa kilimo, akisomesha na akisoma. Alisoma kwa mashekhe wa hapa mjini. Kwa mfano alisoma kwa Sheikh Mahmud Abdallah Kipengule, akasoma kwa Sheikh Muhammad Ali Buhuri. Alikuwa akienda na sisi. Lakini nilimuona akisomeshwa na mmoja katika wanafunzi wa Sheikh Muhammad Ayubu, alikuwa anaitwa Salum Salum. Alikuwa anakaa hapa Mwembe Chai. Alikuja nyumbani akamsomesha, nimeona sana. Lakini alisomeshwa na bwana mmoja anaitwa Abdul Jawad. Huyu alikuwa ni Masri. Huyu ndo alimsomesha sana mambo ya Qur'an. Lakini mambo ya fani hasa ya tajwidi alianza kuchukua kwa shekhe wake mkubwa Sheikh Hussein Badawi.
Mashaallah.
Jamalullah.
Mashaallah.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa safari za
kielimu.
Na kila anapokuja mtu msomi akimsoma. Hapo nikutajia wachache. Lakini niliona kama Sheikh Abdurrahman Mpamba alimsomesha.
Allah.
Alikuwa akituchukua sisi tunakwenda na yeye anasoma pale. Kulikuwa na bwana mmoja mkubwa hapa alikuwa anaitwa Sheikh Ahmad Haidar mwenye mvua. Akimsomesha, akaenda na sisi tunakwenda. Alikuwa ni mtu wa kutafuta elimu. Na hata alikuwa akija watu mabwana kutoka Kenya, kwa mfano Said Muhammad Al-Beid, akija nyumbani anamsomesha. Na siku zote alikuwa anasema mimi sina elimu, mimi ni talibul ilmi, nachukua huku huku. Na uzuri wake alikuwa kila anachokisoma naye anasomesha. Cha ajabu, hata mimi nilivyorudi kusoma nilipata bahati nikamsomesha mzee. Kanambia bwana wewe umerudi, kuna vitu unavyo mimi sina. Nikamwambia Sheikh, mimi siwezi kukushinda wewe bwana. Siku zote kuna nubuwa wal ubuwa wal bunuwa.
Allahu Akbar.
Kuna utume, ubaba na utoto. Mimi nitabaki kuwa mtoto tu. Akaniambia hapana. Walidi, kuna vitu wewe unavijua mimi sijajua. Na akasema mimi nataka fani fulani fulani fulani. Nilikuwa najua anazijua, lakini akataka pale. Mimi nilisoma vitu vingi sana kwake. Lakini kitu mimi nikaanza kumsomesha kitu kama mustalahul hadith. Nilimsomesha mimi usulul fiqh, nilimsomesha fani hizi za balagha hizi kwa vitabu hasa nazijua. Tukasoma. Lakini wakati huo mimi nasoma kwake na yeye ananisomesha. Alikuwa ni mtu wa elimu. Mpaka anakufa Sheikh Alhadi anasoma na kusomesha.
Allahu Akbar.
Anasoma na kusomesha.
Mashaallah.
Yeye alikuwa neno lake kubwa lile la mabwana, inna amrana hadha min al-mahdi la lahdi.
Illah.
Na hata hapa alikuwa akija akasomesha hapa, akipata nafasi tunasoma hapa hapa kwa hii mahadi yote yake.
Allahu Akbar.
Sisi tumeirithi kutoka kwake, na sisi tunajitahidi tufanye alichokifanya yeye, angalau tufike sehemu hapa.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, hapa ndipo ambako sasa nataka kufikia tamati baada ya kuwa tumepata maelezo mengi na mambo mengi ambayo yameendelea hapa na hasa yakikusisimua kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Hii ni moja katika darsa ya Sheikh Muhammad Hussein Ndoro. Tumejifunza mambo mengi sana. Kwanza katika maelezo ya Shekhe kutuhusia sisi waumini kwamba usishangae kwa thawabu kujaa, ama mfano wa miti ambayo kwamba mtu kusema la haula wala quwata illa billahi la alil azim, kule una miti 3000. Sasa akasema usishangae kama mmoja aliouliza hapa kwamba sasa pepo wote mbona itaja miti? Kumbe lile ovu ambalo wewe unategemea kuvuna kheri, unaweza ukafanya ovu likateketeza miti yote kule.
1000 yako na mingine.
Subhanallah. Allahu Akbar.
Mungu atuhifadhi.
Hizi ni lulu.